Kwa majina naitwa Omari Kirwanda, wakili kutoka Kigoda cha Sheria TV.
Leo tutazungumzia haki za wanawake wanapokuwa ndani ya ndoa. Kwa maana wanawake wale ambao wako wawili au watatu au wanne, haki zao zikoje? Kimsingi kwa mujibu wa kifungu cha 57 cha sheria ya ndoa sura namba 29 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 inatamka kwamba pale ambapo mwanaume ameoa mke zaidi ya mmoja, kwa maana ya wawili, watatu au wanne, kifungu hichi kinatamka kwamba wanawake wale wote watakuwa na haki sawa, kwa maana mwanaume huyu ambaye kaoa wake hao wawili au watatu hatakiwi kupendelea mke mmoja, kwa maana labda mmoja akampa sana fursa ya kufanya mambo, mathalan kutoka naye kwenda out, kumpa kipaumbele kuliko wengine bila kujalisha umri wao. Hata kama huyu mmoja labda ulimuoa mwaka 99, huyu mwingine ukaja kumuoa mwaka 2020 na huyu mwingine ukamuoa mwaka huu 2023, watu wote watahitaji watendewe usawa, kuto kubaguliwa, kudharauliwa kwa sababu huyu wa zamani hana maana, huyu ameshazaa sana. Hapana, wanawake wote ambao wewe unawaoa kama mwanaume unatakiwa kwa mujibu wa kifungu hiki cha 57 kuwachukulia kwamba wako sawa, kuwapa mahitaji yale stahiki kulingana na uhitaji wao bila ubaguzi wa namna yoyote. Sio huyu mwanamke huyu kwa sababu ni mweupe basi unampa vitu vizuri, huyu mwingine labda sio mweupe au rangi yake haivutii sana, au mwingine huyu mwembamba, huyu mwingine mbonge, huyu mwingine mrefu, kwa sababu tu ya urefu wake ndio unampenda sana kuliko huyu mfupi. Hapana. Sheria hii inasema ukiwa na mwanamke zaidi ya mmoja, basi hao wanawake unahitajika kuwapa matunzo sawasawa kulingana na uhitaji wake, kwa maana kuto kubaguliwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wanaume ambao wanawake wawili, watatu au wanne, basi wajitahidi kuweza kuhakikisha kuwapa mahitaji yao ya msingi bila kuwabagua na bila kutoa upendeleo. Hilo ni takwa la kisheria na ni tamko la kisheria. Asanteni.